Mix ambayo imeendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Kaskazinimix, lakini bila kusahau sehemu husika ambayo tunapost matukio kwa urefu zaidi inayofahamika kama YouTube channel yetu kwa jina moja tu @Kaskazinimix kwa ajili ya updates na matukio yote yanayotukia hapa Bongo Entertainment, lakini pia tunakuangazia ulimwenguni kwa jumla. Sasa tukio moja ambalo leo limetokea, mwanamuziki wa Bongo Flava anayefahamika kama Messi wa Bongo Flava hapa Bongo, anafahamika kama Richard Mavoko. Tunafahamu zamani alikuwa solo artist, anajisimamia yeye mwenyewe na kazi zake, lakini baadaye akapata lebo kubwa ambayo inafanya vizuri Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, inafahamika kama WCB chini ya bwana Diamond Platnumz. Akasainiwa, akafanya baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana mtaani, lakini baadaye akawa kimya kimya, kikazidi, zikaanza skendo kwamba Mavoko hayupo tena WCB, hadi baadaye ikafikia stage za kufikishana BASATA na vitu vingine kwa ajili ya majadiliano ya kinidhamu na shughuli za kazi zilivyokuwa zikienda. Lakini baadaye sasa kikatokea kwamba Rich Mavoko akaanza kuachia ngoma zake, lakini hakukuwa na nembo wala kiashiria chochote kwamba huyu msanii yupo chini ya WCB. Lakini baadaye yeye mwenyewe akaja kuconfirm kwamba hivi sasa anajisimamia yeye mwenyewe, kwani anafahamu njia za muziki. Hivi leo alikuwa ndani ya kituo cha Clouds FM akifanyiwa kipindi cha katika kipindi cha XXL na kina B Dozen na Adam Chomvu, Mami Baby na watu wengine pia ambao walikuwa wanahusika katika ile session. Na miongoni mwa maswali ambao walimuuliza ni changamoto gani ambazo anazipata katika muziki, lakini jinsi ya kuzisolve, na aliwajibu vizuri kwa kuwa yeye ni mtu ambaye ame experience zaidi katika Bongo Flava. Lakini kitu kingine alichokisema Richard Mavoko kwamba alikuwa anapotea, njia aliyokuwa anapita haikuwa njia sahihi sana kwa yeye kuyafikia mafanikio yake, na mpaka hivi sasa anajiita Billionaire Kid kwamba ana dream ya kuja kumiliki mambo makubwa ambayo yatamsaidia na yatasaidia vijana wengine. Lakini pia Clouds FM pamoja na Clouds Media kwa ujumla, CMG, hawakumwacha vile vile, wamemtunuku tua mbili za Fiesta 2018 vibe kama lote katika mikoa miwili atakuwa ana perform, kwani hii fursa alikuwa ameikosa kwa muda mrefu kwa sababu alikuwa side ambayo ilikuwa haihusishwi sana katika tour za Clouds zinazofahamika kama Fiesta, ambazo ndo movement kubwa za mziki wa hapa Tanzania. Hivyo Richard Mavoko anasimama kama solo artist na hivi sasa anajitegemea mwenyewe na ameshaachia ngoma mbili ambazo zinafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Zipo baadhi ya lebo ambazo zinawasaidia watu, lakini kuna baadhi ya vitu wanawanyonya, na hivyo baadhi ya wasanii ambao huwa wanastuka mapema huwa wanajitoa na kufanya kazi wao peke yao. Lakini swala lingine ambalo Richard Mavoko amejaribu kulizungumzia kwamba kuna kipindi alikuwa na mwili mnene sana ambao watu pia walianza kushtuka, yeye Mavoko vipi vipi inakuwaje? Lakini baadaye yeye mwenyewe kwa majibu aliyotoa pale Clouds kupitia XXL alisema kwamba alikutana na watu ambao walimfundisha diet pamoja na mazoezi ili kuweza kumoderate mwili wake na kuona muonekano mzuri, kwa sababu yeye ni bado kijana. Hivyo ni vitu ambavyo jamaa ame workout, amevishughulikia na vinaenda vile vinavyotakikana, na sio kama watu wanavyohisi labda huenda jamaa ni mgonjwa au huenda jamaa ana stress za muziki au huenda anapatwa na matatizo mengi ambayo yanamfanya mwili wake kupotea, ila ni diet pamoja na mazoezi ambayo anayafanya Richard Mavoko ndio inamfanya yeye kuwa na mwili kama ule ambao una muonekano mzuri katika tasnia yake. Richard Mavoko pia ni msanii kutoka Morogoro, lakini jambo lingine ambalo watu hawafahamu ni mdogo wake wa mwigizaji mkubwa wa vichekesho anayefahamika kama Tin. Huyu Tin jamaa ni mchekeshaji Maltini ambaye anapenda sana kuigiza katika vichekesho, ni kaka yake kabisa wa damu ambaye akitoka Tin basi anakuja Richard Mavoko. Hivyo hawa jamaa ni ndugu, lakini wapo pamoja katika tasnia ya sanaa na wanaendelea kulizungusha gurudumu la sanaa hapa Bongo. Huyo ni Richard Mavoko na stori zake kuhusu XXL, lakini tu waliomtunuku mikoa miwili ya Fiesta vibe kama lote, lakini pia na movement za mziki wake ambao anajisimamia yeye mwenyewe, na anasema kwamba anayakaribia mafanikio yale aliyokuwa akihitaji. Sasa unaweza ku drop up comment yako kuhusiana na wasanii na lebo ambavyo vile huwa zinawafanyia sio vizuri, lakini baadaye wakijitoa huwa na drop chini. Je, nini kitatokea kwa Richard Mavoko? Je, ata drop ama ataendelea kushine kama alivyokuwa zamani? Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekuletea habari hii kupitia Kaskazinimix, na kusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kututembelea katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix. Usisepee.